Bila shaka mpenzi mtazamaji, ya dhuhuri njema popote pale unategea. Hii ni awamu nyingine ya jarida kwenye Jumanne hii ya maandamano. Miji mbalimbali tunafuatilia kwa karibu kuona hali iko vipi, lakini kumbuka hapa siko peke yangu studioni, niko na Luchetu Likaka, ni mchanganuzi wa sera. Karibu sana Luchetu. Na vile vile mtazamaji, tuko na wakili Ken Echesa. Karibu sana wakili.
Asante sana.
Na mtazamaji, tutakuwa tunakupa tathmini ya kina kuhusiana na masuala ibuka nchini, ikizingatiwa kwamba Jumanne leo vile vile hali imekuwa sio hali katika maeneo mbalimbali nilivyokueleza awali. Lakini kwa sasa, kabla tuzamie mdahalo, nataka niungane na mwanahabari mwenza ambaye yuko katika kaunti ya Kisumu, ni Bramwell Bwire. Bramwell Bwire, tueleze hali iko vipi maeneo hayo?
Shukran sana Wakesho, jinsi ulivyosema kweli kwamba tuko hapa katikati mwa jiji la Kisumu ambapo hii leo hali ni tofauti kidogo na Jumanne ambazo zimekuwa zikipita. Kwa kawaida kufikia sasa katika kaunti hii ya Kisumu kuna kuwepo na mpurukushani, vuta ni kuvute baina ya maafisa wa polisi pamoja na wale waandamanaji. Lakini leo hadi sasa kulikuwepo tu na kundi la kwanza la vijana ambao walitokea ile sehemu ya Kondele wakawa wanakuja hapa jijini Kisumu, lakini walipofika pale katika eneo la Patel wakakutana na kundi la kwanza la maafisa wa polisi, kukashuhudiwa vuta ni kuvute kidogo. Yule kiongozi wao ambaye vile vile ni mwanaharakati wa masuala ya kutetea haki za kibinadamu akakamatwa. Kwa hivyo yale maandamano yakasitishwa katika sehemu ile baada ya yule kiongozi kuweza kukamatwa. Tukitoka hapa tutakuelekea katika kituo cha polisi cha hapa Kisumu ya Kati kuweza kujua kwamba anashtakiwa na makosa yapi na labda nini ambacho kitakuwa kinaendelea pale. Lakini cha msingi ni kueleze kwamba kuna uwepo wengi wa maafisa wa polisi. Ukifika katika ile eneo la Kondele utapata kuna magari matatu ya maafisa wa polisi ambayo yameegeshwa pale. Vile vile kuna utaona maafisa wa polisi kwa wingi wakitembea katika eneo lile la Kondele. Nikueleze kwamba hapa Kisumu tuna mazoea kwamba kila kuna kuwepo na maandamano, eneo la Kondele linakuwa chanzo cha maandamano yale. Leo pale vijana wamesoma pembezoni pembezoni tu, lakini maafisa wa polisi wapo kwa wingi. Eneo la Jua Kali ambalo vile vile linajulikana sana kuwa na purukushani ya maafisa wa polisi kila kunapokuwepo maandamano lipo sawa, biashara zinaendelea kama kawaida. Kumbuka lile ni eneo ambalo mara nyingi linahusishwa na kuuza vifaa vya magari pamoja na kuwepo zile gareji. Shughuli zinaendelea pale sawa sawa. Eneo la Ahero asubuhi ndio imekuwa nguzo kuu, ngome kuu ya maandamano katika ukanda huu wa Nyanza, hususan katika hii kaunti ya Kisumu. Vijana wenye ghadhabu kufikia mwendo wa saa 12 asubuhi walikuwa wameisha washa magurudumu katika ile daraja pale Ahero. Nikumbuka daraja lile lipo tu kama mita kama 10 kutoka katika kituo cha polisi ambacho ni cha Ahero. Japo wale vijana walifanikiwa kuwasha magurudumu ya magari, wamekuwa wakisumbuana na wale wapita njia wakisimamisha yale magari na kuitisha pesa kidogo ili waweze kupata nafasi ya kupita. Lakini hapa anavyoonyesha mpiga picha Baraka ni kwamba hii ni ile barabara ya Oginga Odinga. Hapa ndipo mara nyingi maandamano yanaposhika kasi, vijana hutumia barabara hii kuelekea katika ikulu ndogo ya Kisumu. Leo shughuli zinaendelea kama kawaida. Unaweza kuona kwamba benki zinafanya kazi, unaweza kuona kwamba yale maduka ya jumla vile vile yanafanya kazi, bodaboda wanawasafirisha abiria kutoka sehemu moja hadi nyingine. Lakini ndo hali taswira iliyopo katika baadhi ya barabara kuu za hapa katika jiji la Kisumu. Nikueleze vile vile kile kituo cha kuegesha magari cha Kisumu, vile vile shughuli zinaendelea kama kawaida. Utaona kuna magari yanatoka katika ile barabara ya Nairobi yanaingia jijini, kuna yale yanatoka Busia yanaingia jijini. Tatizo kubwa lipo kwenye ile barabara ya kutoka Kakamega kuingia Kisumu, eneo la Kondele pale kidogo, kisha unakuja hapa Patels ambapo kumekuwa kukishuhudia kivangaito kikubwa baina ya maafisa wa polisi. Lakini hiyo ndo taswira ya mambo ilivyo hapa Kisumu. Kwa kawaida kuna kuwepo na utulivu kwa muda fulani, kisha dakika mbili baadaye narejea kwako na kuambia Wakesho kwamba Kisumu hakukaliki. Lakini ndo taswira mambo yalivyo, na tutakuwa tunapiga kambi hapa kuweza kukupasulia tu mambo jinsi yanavyojiri. Eneo la Migori kama kawaida imekuwa ni nguzo kuu ya maandamano. Kule tayari kuna mvutano. Kwa hivyo ni mambo ambayo tutakuwa tunafuata kwa karibu na kuweza kubadilika. Hali ikibadilika kwa vyovyote vile, tutakuwa tunarejea kwako Wakesho moja kwa moja. Kwa hivyo toka hapa katikati mwa jiji la Kisumu, Cecilia, kwako studioni.
Asante sana mwanahabari mwenza Bramwell Bwire kutoka maeneo ya Kisumu. Hali ulivyoona mtazamaji ni hali shwari, ni hali tulivu, lakini alivyosema muda wote kutoka sasa tutarejea kwake, alafu atakuwa anatupambia taswira kamili ambayo inaendelea kujitokeza nukta baada ya nukta. Kwa sasa, kabla tuzamie mdahalo mtazamaji, wacha tukupashe yanayoibuka katika maeneo ya Nyeri, Mlima Kenya pale. Mwanahabari mwenza kwa kawaida Clement Masombo huwa hutupasha kuhusiana na hali maeneo yale. Nyeri leo tuseme nini? Waandamanaji wamejitokeza, Masombo?
Naam, shukran sana Wakesho. Tofauti na maeneo mengine ya taifa kama vile Mombasa tulivyoona, hapa katika eneo la Nyeri hali ni ya utulivu tu. Biashara zinaendelea kama kawaida. Hatujashuhudia waandamanaji kujitokeza kushiriki kwenye maandamano hayo ya leo, lakini pia cha msingi kuripoti ni kwamba tumeona maafisa wa polisi wakishika doria katika maeneo tofauti tofauti ya mji huu wa Nyeri na vile vile miji mingine katika eneo hili zima la Mlima Kenya. Na pia kama ilivyo tulivyoshuhudia juma lililopita ni kwamba eneo la Karatina ndilo limekuwa la hivi punde ambalo waandamanaji wamekuwa wakijitokeza sana kushiriki kwenye haya maandamano wakifunga barabara, lakini kwa sasa pia tunaweza ripoti kwamba hali bado imetulia kule eneo la Karatina na maafisa wa polisi wamejitokeza kwa wingi kushiriki kwenye haya maandamano. Lakini hapa mjini Nyeri, japo kuwa hali ni ya utulivu, nataka nizungumze na baadhi ya wafanyabiashara ambao wamekuwa wakilalamika kwamba licha kuwa hali ni ya utulivu, kazi haiendelei kama kawaida. Hebu nizungumze na huyu atueleze. Ndugu, unaitwa nani na we ni mhudumu wa taksi hapa?
Kabisa, miaka kama 40 hivi sijaona.
Hali iko vipi kufikia saizi? Hakuna maandamano, kazi iko vipi?
Mi naitwa Mbau, mi ni dereva ya taxi. Tangu miaka kama 40 sijaona namna hii. Kazi hakuna, tuingia hapa saa 12 na hakuna kazi. Customer anakuuliza akiwa mbali. Wanajeshi hata wa semi generation wanaita jeshi, wameingia, tunawaambia bado, lakini hawezi toka nyumbani. Sisi tunategemea watu kutoka Nairobi na upande kwa upande. Yeah, ile kitu naweza ambia serikali waachilie hii vijana wafanye nini demonstration yao peaceful, na wao wajijue ni akina nani wako kwenye hiyo game yao, kwa namna wengine wanakuja kuharibu sana sana. Nyeri huwezi pata ujinga kama huyo hapa, ati mnapata ni wezi. Sisi tunapigana na wezi, lakini Gen Z iendelee na kazi yao. Hai, lakini uchumi inaonekana iko chini kabisa. Naye rais asikize hao watu, ajisipige kivua, asikize hao wanajenzi, kwa maana wamekuja kutusaidia sisi. Ni wazee tumezeeka, sasa ndio wako top. Yeah, na waandishi wa habari washuke hii watu ya media kabisa, washuke wasije wakipigwa na hiyo wakora wakora au serikali. Askari ni wa aina mingi sana, wengine wako kama sijui wanatumia nini, anataka tu kupiga kupiga bila kuuliza swali. Kwa maana wachunge hii watu wa media, isipokuwa ni watu wa media tungekufa zamani. I'm 100% nikisema namna hiyo. Yeah.
Naam, shukran Wakesho. Umesikia tu pia akitoa tahadhari kwa wanahabari kwamba tujichunge tusije tukapigwa na wale wezi ama wale maafisa wa polisi ambao ni hawana nia njema kwa wananchi na vile vile kwetu sisi wanahabari. Lakini ulivyosikia ni kwamba hapa hali ni ya utulivu, lakini biashara nayo haifanyiki kawaida. Watu wameogopa kujitokeza kuja kufungua biashara zao ama kusafiri kwenda maeneo mbalimbali ya nchi. Lakini kutoka hapa nina uhakika tutakuwa tukielekea eneo la Karatina ambapo tutaenda kuangalia nako hali iko vipi, maanake kule ndipo ambapo tumekuwa tukishuhudia vurugu za aina yake baina ya waandamanaji na maafisa wa polisi.
So dakta kabisa, mpenzi mtazamaji, huyo ni Clement Masombo kutoka maeneo ya Nyeri. Bila shaka wanahabari wote wawe salama, manake hii shughuli ni kama mtego unawapata waliomo na wasiokuwemo. Asante sana Clement Masombo. Mtazamaji, moja kwa moja nataka tuzamie mdahalo wetu hapa studioni. Wageni wangu nilivyokuarifu, tuko na Luchetu Likaka, mchanganuzi wa sera, na vile vile Ken Echesa ambaye ni wakili. Karibuni sana. Moja kwa moja, sijui nianze kwako wakili.
Asante. Naam.
Hebu tuambie tathmini ya leo ni ipi kulingana na wewe?
Maandamano ya leo ni maandamano ya kuhakikisha kwamba serikali ya Kenya Kwanza inawajibika, kwamba Rais Ruto anayatenda yale Gen Z wanataka ayatende, na walimpatia matakwa na matarajio yao. Ukiona maandamano yakiendelea, inamaanisha kwamba yale matakwa yao bado hayajafikiwa, na kama yameafikiwa hayajafikiwa kikamilifu. Kwanza, rais alipoliachisha kazi baraza zima la mawaziri, Wananchi wote wakaonekana kumshukuru mno kwamba ameanza kusikiza. Lakini hatua ya kuwarudisha mawaziri 6 kwenye serikali yake mpya ikaonyesha kwamba ule mchezo wa kuachia mawaziri kazi ulikuwa ni mchezo wa kisaikolojia na ni mchezo ambao sasa umewapa motisha vijana kurejea kwenye streets na kuendelea na maandamano. Kwa hivyo rais anaonekana mara moja kupiga hatua moja nzuri mbele, kupata ushawishi wa taifa, huruma wa kitaifa na pongezi, lakini baadaye anapiga hatua tatu nyuma. Kawaja kusema kwamba mgema akisifiwa tembo hulitia maji. Mgema alisifiwa wiki jana alipoliachisha baraza la mawaziri kazi, lakini tukaona tena baadaye Mgema akalitia tembo maji kwa kuwarejesha mawaziri 6 aliyokuwa amewafuta.
Naam. Sijui Luchetu, tathmini yako ni sawia na hiyo? Leo hii umeshuhudia nini? Nini kinajitokeza kwenye maandamano ya leo? Pengine tungezuia kufika hapa kwa mfano kama taifa.
Dadangu, mimi naona kwamba rais amepoteza nafasi, hasa baada ya kujitokeza mara ya pili aliponena na taifa, na wakati huo tumeona kwamba ndimi yake imebadilika kidogo, kwa sababu alikuwa ule ambaye alitoa msamaha akaomba kwamba ni vijana ambao wataongea na wao, amewekea kule kwenye X kuwa na yale mazungumzo. Baadaye tunamwona weekend akirejea na mazungumzo tofauti, akiwa amebadili na kwamba anataka kutumia kile kifua ambacho alikuwa ametumia hapa awali, kumaanisha kwamba anawapatia hawa waandamanaji na Gen Z nguvu zaidi, kwa sababu hawa Gen Z tukumbuke kwamba si wao peke yao ambao wanaandamana, hata wazazi wao, ambapo unaona kwamba 70% ama 80% ya taifa nzima inashabikia masuala ambayo Gen Z wanatetea. Ni nafasi ambayo rais lazima arejee hapo, aangalie kwamba ni vipi ataweza kudhibiti haya, na kuyadhibiti ni kutekeleza yale matakwa ambayo vijana wanashinikiza, hasa ile ya kuhakikisha kwamba uongozi bora na ile taswira ambayo nataka tuone ni ile ya uwazi, uwajibikaji, ambapo ndio haiwezi tokeza kwa wakati mfupi, lakini tunapoona kwamba aliwateua wale ambao walikuwepo hapa awali, ni kumaanisha kwamba hana nia njema kuweza kushughulikia matakwa ama maslahi ambayo hawa Gen Z wanayasukuma, na kile ambacho pengine inatokeza nafasi hii wanayasukuma zaidi kuona kwamba achukue mikakati ambayo italeta tofauti kubwa, ila si yale ambayo amejaribu kuyafanya kwa sasa.
Naam, lakini wakili, kabla turejee kwako, naarifiwa kwamba tuende kwa mwanahabari mwenza Jeff Mogire. Awali alikuwa maeneo ya Kitengela. Jeff Mogire, uko wapi? Tuarifu yanaibuka.
Na Mwakesho, nimeondoka eneo la Kitengela, manake nimeacha vijana wakipambana na maafisa wa polisi upande wa chini, manake polisi wanajaribu sana kuwazuia kuingia kwenye barabara kuu ya Mombasa Road ambayo ni tegemeo kuu kwa wasafiri ambao wanatoka Nairobi kwenda Mombasa, wanatoka Mombasa kwenda Nairobi, wanatoka Mombasa kwenda Uganda, vile vile wanapitia barabara hii. Kwa hivyo wanajaribu sana kuhakikisha kwamba vijana hawatokezei kwenye barabara kuu ya Mombasa Road ili kuzuia magari kupita. Lakini kwa sasa kwenye barabara hiyo kuu ya Mombasa Road hii hapa ni magari ni machache sana ikilinganishwa na hapo awali. Lakini kwenye barabara ya expressway ile pale juu, kwa takriban saa moja hivi hatujashuhudia magari yakiingia au kutoka, na maafisa wa polisi ni wengi sana. Maafisa wa polisi ni wengi sana, wako pale ange kwa ajili ya kukabiliana na waandamanaji na kuwazuia kuingia kwenye barabara hii ambayo katika kiingilio hichi cha Mlolongo hapa ni kwamba kimeshuhudia maandamano na uharibifu mkubwa zaidi siku za nyuma. Kwa hivyo maafisa wa polisi wako hapa kwa wingi kuhakikisha kwamba angalau wanajaribu sana kuzuia uharibifu usifanyike na vijana wasiingie kwenye barabara hiyo ya expressway. Kwa hivyo idadi ya maafisa wa polisi ambao wako hapa kushika doria ni ya juu mno, na maafisa hawa wa polisi, tumeona maafisa wa polisi ambao hawajavalia sare rasmi wakiwa hapa, na kuna wale ambao wamevalia sare rasmi hapa, na kwa hivyo tunasubiri kuona itakuwa kwaje iwapo vijana hawa watafika. Lakini kwenye kivukio cha juu tumeona vijana wengi sana kwenye kivukio hicho wakiwa wamesimama tu wanaangalia tujui kwamba watakuwa wanaojiunga na waandamanaji wenzao ambao watakuwa wanatokea eneo la Mlolongo, wote ukielekea kwenye anga tu ya JKIA ama uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta ambao ndio ulikuwa unatarajiwa sana hii leo kwamba wangefika pale. Mbali na hayo ni kwamba tunasubiri bado tena kuona gari likitoka kwenye expressway.
Manake tangu mwendo wa saa 3 hivi hatujaona expressway kama inafanya kazi, hatujui kama imefungwa, kama inafanya kazi. Kwa sasa ndio naona gari la kwanza tangu asubuhi mapema leo likitokea huku, na tujui kama ni gari la polisi ama ni gari ambalo ni la kibinafsi. Lakini kufikia sasa hali ni tulivu sana Mlolongo, watu wametulia, vijana wameketi kando kando ya barabara, na tunasubiri kuona iwapo wale vijana watakuwa nakuja, watakuwa wanajiunga na hawa wenye waketi kando kando ya barabara, ama hawa wametulia tu kuangalia hali itakuwaje. Lakini biashara Mlolongo zimefungwa, maduka ya jumla yote yamefungwa, migahawa mingi imefungwa, na vijana wengi ambao walikuwa wanatarajiwa sana kuwa kazini wamezubaa tu kwenye barabara, wanasubiri kuona itakuwa kuwaje. Lakini wakesho ndivyo hali ilivyo eneo hili la Mlolongo, na magari kwenye barabara ya Mombasa Road ni machache sana. Tunasubiri kuona hali itakuwa kuwaje, manake kulikuwa na kundi fulani asubuhi ambalo lilipita barabara hii ya Mombasa Road hadi kwenye airport na likaingia eneo la Taj Mall pale Embakasi, na vijana hawa walikuwa na fimbo na wakiwa juu ya pikipiki wakisema kwamba hawataki maandamano. Walikuwa ni vijana takriban 50 hivi kwa idadi. Sasa tujui kwamba vijana hao walikuwa na nia gani, manake wao wanasema wanataka amani, hawataki maandamano. Lakini pia kuna vijana wa Gen Z ambao ndio wanajitokeza na nia yao kuandamana ni kwamba ni haki ya kimsingi kwenye katiba na ni haki ya kimsingi ya kujieleza na namna moja au nyingine ya kueleza kwamba hatutaki hili ama tunataka hili, ili kuishinikiza serikali iwasikize. Kwa hivyo kwa sasa kufikia sasa hali ni tulivu, hali ni tulivu hapa Mlolongo. Ingawaje Kitengela tumeacha kikiwa kumenuka kidogo na kumeharibika kidogo, lakini tutasubiri kuona kutakuwa kuwaje baadaye. Lakini Mlolongo imetulia na tutakuwa tunakutaarifu wa kesho tukielekea mbele kutakuwaje, manake barabara hii yatumika na watu wengi na wengi wanatazama KTN News wangependa kujua kukoje kwa kesho.
Asante sana mwanahabari mwenza Jeff Mugire akiwa maeneo yale ya Mlolongo, bila shaka kwenye barabara kuu ya Nairobi Mombasa. Hali ni shwari anavyotueleza pale, lakini niko hapa na jopo langu studioni. Wakili, sijui Gen Z, pengine unaona miji mbalimbali hali inavyojitokeza. Nyeri tumeona ni tulivu, Nakuru, Kisumu hali ni tulivu, lakini katikati ya jiji la Nairobi tutakuwa tunaungana na wanahabari wenza watueleze hali imeanza kuchafuka, Kitengela vile vile. Sijui itakuwaje, pengine Gen Z wangebadili jinsi ambavyo wanafanya maandamano haya, ama hii hali itaendelea hadi lini? Tulimwona rais wakati wa weekend akiuliza swali, ameonekana kidogo pale hata yamevurugika. Itakuwaje hapa, mwelekeo ni upi kama taifa?
Nafikiri ni polisi kuwajibika. Kazi ya askari ni kuhakikisha kwamba wale wanaofika barabarani kuandamana wanafanya hivyo kwa amani, na kwamba wale wahalifu wanaojiunga na waandamanaji halisi wanakamatwa, kuweka korokoroni na kufikishwa mbele ya mahakama. Lakini sasa polisi wamekosa kuwatafuta wahalifu kwenye waandamanaji. Wao wanatupia vitoa machozi kwa waandamanaji wote na kuwaumiza wale ambao hawana nia mbaya. Jambo la pili ni kwamba kila mtu ana haki ya kuandamana kikatiba. Hii ni haki ya katiba. Huwezi mkataza mtu ambaye ana kero zake kuandamana. Na kuandamana pia ni mojawapo ya njia ya kushinikiza serikali ama uongozi kuwajibika. Lile ambalo rais angeweza kufanyia Wakenya ama kuambia Wakenya ni kuhakikisha kwamba serikali yake inawajibika. Katika shida aliyomo sasa hivi, lazima apate huruma wa kitaifa, wananchi wote waweze kumhurumia kwamba kweli wana Gen Z wamekuwa kwenye barabara na shinikizo zao, na kutokana na zile shinikizo rais ameweza kuyatekeleza haya. Na hata hawa wa Gen Z wana wazazi, wazazi wataanza kuwakaripia na kuwaambia hapana, hili rais amelifanya, tunaona akiendelea kufanya hili, tumpeni nafasi. Lakini wakitoka kwenye nyumba, hata wazazi wao wale wameshindwa hela za chakula, hela za karo, wengi wao hawajaenda shule. Sasa kama hawajaenda shule, wataenda barabarani. Lazima serikali ijitokeze kwa kuwajibika, na ni wakati sasa wa kukabili haya maandamano kwa vitendo, sio kwa maneno tu. Na rais anapozidi kutoa vitisho na cheche za maneno, anachochea waandamanaji zaidi na kuchochea hisia za huruma kwa hawa vijana Ambao wanaandamana. Sio wakati wa kutoa vitisho kwa taifa wala kutoa vitisho kwa vijana wanaoandamana. Ni wakati wa rais kuhakikisha kwamba serikali yake inaajibika. Japo hana baraza la mawaziri, lakini kuna makatibu wa kudumu kwenye kila wizara ambao wanapaswa kutekeleza miradi ya serikali. Kuna bajeti iliyosomwa miaka 3, miaka 2 iliyoisha, ambazo fedha zilitengewa miradi muhimu ya serikali, lakini hatujaona miradi hizo zikiendelea. Barabara zetu kule nyumbani bado ni barabara mbaya, elimu ya bure ya msingi bado hakuna ufadhili wa kutosha. Ukiona watu wanaandikwa kwenye sekta ya umma ni kufuatia kwa ukabila. Haya hayahitaji mazungumzo ili kuyarekebisha. Tulichagua serikali ili ifanye kazi, hatukuchagua serikali ya kutafuta mazungumzo na wadau ili kutekeleza wajibu wao wa kikatiba.
Wakili amezungumzia mazungumzo haya. Mazungumzo sasa yamekuwa kizungumkuti Luchetu. Sijui unaona kama ambaye wanasiasa wameingilia kati haya mazungumzo, maana Gen Z wao wanasema hawataki mazungumzo. Sijui wewe unaangalia vipi swala zima la mazungumzo, pengine wanasiasa hawangeingilia kati, maanake sasa tunaona hata kuna mvurugano ndani ya Azimio, wanasema kwamba haya maazimio ni kama ambayo ni njama fiche ya kutaka nafasi pale uongozini. Wewe unaangalia vipi?
Dadangu, mazungumzo ni muhimu na huenda yataweza kukabili makali ya Gen Z, lakini ni vipi haya mazungumzo yatapangwa na yaweze kutekelezwa? Kwa sababu tumeona kwamba hapa awali katika historia tunaona mazungumzo mara nyingi huchukua mwelekeo ambapo kiongozi mmoja anavuta upande wake na pengine anafaidika peke yake. Na ndio naona kulingana na hiyo historia, kwa mfano unapomwona Raila Odinga mwaka wa 2008 hapo walikuwa na mazungumzo na Rais Mwai Kibaki. Mazungumzo yale yalimfaidi Raila Odinga.
Naam.
Tunapoangalia mwaka 2013 kuja 14 pale Raila Odinga tena aliingia kwenye handshake na Uhuru Kenyatta. Mazungumzo yale yalimfaidi yeye. Wakati tunakuja wakati huu ambapo tuna William Ruto ambaye anaongoza, alipinga kwamba hataunda serikali ambayo ni ya muungano. Lakini katika hali ya kukataa kuunda hiyo serikali ya muungano, shawishi na yeye zile ambazo alipeana kama ahadi nyingi ndio zile ahadi ambazo zimemrudisha chini ya zimeleta haya maandamano, kwa sababu hakuweza kuyatekeleza. Wakati huu anapopata kwamba ni nafasi ya kutafuta haya mazungumzo tena, tunamwona akitafuta hao wapinzani, na shida ya hao wapinzani ni kwamba baadhi yao wanataka tu kuingia kule serikalini wapate nyadhifa hizo, lakini sio kutekeleza matakwa na maslahi ambayo Gen Z wanasukuma. Na ndio hivyo unaona inakuwa vigumu kwamba hatuamini yale mazungumzo na pengine hayataweza kuleta suluhu. Maana suluhu ambayo iliyopo kwa sasa ambayo rais anaweza tumia kwa haraka ni katiba na asasi za serikali na nafasi aliyo nayo kuweza kutekeleza wajibu na yale ambayo Gen Z wanashinikiza yaweza kufanyika. Kwa mfano, swala la ufisadi. Swala la ufisadi halihitaji mazungumzo, yanaweza kutekelezwa bila kuingilia mambo ya mazungumzo. Swala la afya, ile taswira ambayo tuko nayo ni kwamba ile NHIF iliondolewa, ni SHIF bado haijashika kasi, bado kumekuwa na matatizo katika sekta hiyo, haihitaji mazungumzo, na inamaanisha kwamba mazungumzo haya hatuyahitaji kwa sasa.
Naam.
Tunataka nafasi hii rais atumie kutenda na kuwajibika vizuri, apunguze yale ambayo tunaona kwamba ni ubadhirifu wa fedha za kitaifa. Vile ameondoa hawa mawaziri, hebu tuone hata wengine ambao wameondolewa wakapelekwa kwenye mahakama, ili matatizo ambayo yapo kama taifa tunaweza kubali tuseme hapa rais anatekeleza vyema, tutakuja tumshike mkono tumuunge kuendelea taifa mbele.
Naam. Vyema kabisa mtazamaji, ndizo kauli ambazo zinajitokeza hapa kuhusiana na hali ya taifa ilivyo kwa sasa na inayoshuhudiwa Jumanne ya leo. Nataka sasa moja kwa moja tuungane na mwanahabari mwenzangu David Muthoka, yuko katikati ya jiji la Nairobi. David Muthoka, hebu tueleze ni yapi ambayo yanashuhudiwa humo jijini?
Na Wakesho leo ikiwa bila shaka siku ya Jumanne, kulitarajiwa maandamano ya vijana wa Gen Z haswa katika ule uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta na vilevile katikati mwa jiji tulitarajia kuona vijana wakitokea pia wale ambao hawataweza kufika kule JKIA kuandamana dhidi ya serikali. Na kufikia sasa hatujashuhudia maandamano hayo, lakini muda mfupi uliopita tumeshuhudia kizaazaa cha aina yake haswa hapa katika barabara ya Kenyatta Avenue. Na hivyo basi ningependa tu nikuonyesha nyuma yangu, kama unavyoona kuna pikipiki ambayo inazidi kuteketea. Kama unavyoona pale ni miale ya moto inayozidi kulamba pikipiki hii ambayo ilikuwa imebeba mtu anayeshukiwa Kuwa ni mojawapo ya wale ambao kwa lugha ya Kimombo ni goons au watu ambao ni wahalifu kuja kuharibu hali ya utulivu hapa jijini katikati ya jiji la Nairobi. Kama unavyoona ni pikipiki inayoteketea na kizaazaa hicho tumeshuhudia kikisababishwa na makabiliano kati ya wafanyakazi wa bodaboda hapa katikati ya jiji la Nairobi na watu ambao wamekuja na pikipiki kwa wingi wanaoshukiwa kutoka mojawapo tu ya mitaa ya mabanda hapa jijini Nairobi, na pia wanaoshukiwa kuwa wamefadhiliwa kuja kuharibu na kuvuruga maandamano haya. Tumewaona haswa wakiwa wamebeba mabango ya kuunga mkono serikali na tukashuhudia kwa dakika chache mivutano na vita vya maneno kati ya wanabodaboda na watu hao walikuwa kwa pikipiki, na hili ndilo ambalo sasa limefuatia baada ya hapo. Kama unavyoona, aliyekuwa katika pikipiki hii yuko takriban mita 10 tu kutoka hapa, amelala baada ya kushambuliwa kwa mawe na anasubiri tu kuona iwapo atakuwa akipata usaidizi haswa wa kiafya na kuchukuliwa kupelekwa hospitali kusaidiwa. Lakini kama unavyoona hali ya utulivu imebadilika, imegeuka ghafla. Kama unavyoona hii ni pikipiki inayoteketea hapa. Sasa usafiri hauendelei na kuna tu madai mengi kwamba kuna watu wanaofadhiliwa kuja kuvuruga na kuharibu maandamano haya ambayo kwa kawaida huwa ni ya amani, na hivyo basi tunazidi tu kuona iwapo kizaazaa hiki kitatulia kabisa na tutaona iwapo hali tu ya utulivu itarejea, lakini kufikia sasa hakuna maandamano, ni kizaazaa hicho ambacho kimekuwa hapa katika barabara ya Kenyatta Avenue wa kesho.
Naam, asante sana David Muthoka. Bila shaka mtazamaji, ndiyo hali halisi hapo katikati ya jiji anavyotuarifu mwanahabari mwenza David Muthoka. Tutakuwa tunarejea kwake tena ili atueleze, lakini anavyosema hali inageuka tu ghafla. Awali tulizungumza na Iri na akatupambia picha iliyokuwa inajitokeza, hali ilikuwa inaonekana kuwa shwari, lakini kwa sasa unavyoona hapo kuna kizaazaa ambacho kinashuhudiwa. Mtazamaji, niko na wageni wangu vile vile hapa studioni, nataka tupumue kidogo alafu tunarejea. Unaendelea kutazama Jarida.